Mchanga.
Naam.
Sasa hivi bwana, usipopalilia mashamba yako mapema utakuja kupata tabu sana wakati wa kuokota korosho zako.
Ni kweli.
Na isitoshe vijana wa sasa hivi hawachelewi kupiga moto mashamba.
Ni kweli, najua watoto wenyewe vijana wabaya sana.
Mimi unaoniona natoka kulima. Nimepalilia palilia hapo mikorosho yangu sasa hivi nakaribia kumaliza.
Sawa.
Eh.
Sasa Bwana NDEMBO.
Naam.
Bana, mimi nakushauri jambo moja. Ushauri wangu nilikuwa nakupa, wache kupanga, jenge nyumba yako.
Bwana Mchanga, mimi sasa hivi nishavuka level hiyo unayoifikiria wewe. Mimi sasa hivi mipango yangu ishaweka vizuri. Sasa hivi nina nyumba kama wewe.
Unasema una nyumba kama
Eh.
Habari zenu?
Safi tu, kwema.
Kwema tu za kushinda.
Safi, karibu.
Haya.
Bwana Mchanga.
Naam.
Chuma kile kinakufaa kabisa kuoa.
Bwana NDEMBO, wewe kunishauri mimi kuoa? Na mwanamke kama wewe.
Una mke kama mimi?
Eh.
Bwana Mchanga, ina maana unaamua kunitukana?
Ah. Vipi tena, mbona mapanga jamani?
Uwe na mke kama mimi kivipi? Ina maana hivi leo mimi ni mwanamke?
Vipi?
Mimi nilimshauri kujenga nyumba. Naona hiyo. Yeye alinijibu ana nyumba kama mimi. Na yeye akanishauri kuoa. Mimi nikamjibu na mwanamke kama yeye.
Unaona? Unaona anavyoendelea kunitusi mbele yako? Hivi haya matusi ya kiasi gani? Ungekuwa ungekubali hapo?
Hapana Bwana NDEMBO. Bwana NDEMBO, tatizo lako ndo hilo. Ulivyokuwa unaambia uende shuleni, wewe ulikuwa unalinda visozi. Hapo Bwana NDEMBO hamna ubaya. Yes, alikushauri kwamba wewe ujenge, uachane na masuala ya kupanga.
Ndio.
Yeye alivyokushauri kwamba wewe ujenge, ulivyomwambia kwamba una nyumba kama yeye, na wewe ulivyomshauri kwamba aoe, na mwenyewe ana mke kama wewe. Hana maana kwamba huyo mwanamke ni wewe, hapana, au kafanana wewe, hapana. Yaani yeye naye ameoa. Ni mambo ya kuelewana tu, Kiswahili. Tatizo bwana NDEMBO, shule ulikuwa unatega. Kipindi unaambiwa bwana uwai uende shuleni, uwai shule, wewe ulikuwa unatega visozi tu. Sasa bwana Damchanga.
Naam.
Bwana mimi huko nikotoka huko, umeona nimepita sehemu zako zote nimekukosa. Kwa hiyo niko na shida na wewe na mazungumzo.
Basi nashukuru kwa kuniona, basi twenzetu.
Ah, basi hamna shida. Bwana NDEMBO.
Sijapenda.
Tutaonana baadaye.
Anaenda bwana wewe. Ah.
Tuondoke bwana.